Kazi baba dakika 3.
Thank you, Mr. Speaker. Nikichangia upande wa Raila na Gachagua, nikisema tukiangalia kwanza Gachagua, sio makosa yake ya kwanza ikukuwa ati ni kusema kuwa anarejelea watu wa Mount Kenya peke yake. Gachagua alistakiwa na makosa 11 ambazo ni mingi sana zenye siwezi nikaelezea zote. Na makosa za Gachagua kwanza, kile ilifanya akakuwa impeach ni kuinterfere na county government of Nairobi, ambaye alikuwa na monitor every money, soko zote za Nairobi, ikuwe ni Muthurwa, Korogocho, hizo soko zote alikuwa na interfere with the money, the taxes collected zilikuwa zinapitia kwanza kwa akaunti yake. Hiyo ndio ilikuwa ni motion ya kwanza yenye ilifanya kukuwa impeached kwake. Ya pili, kwanza Gachagua alikuwa na loot out money na zinaingia kwa account ya watoto wake, ambaye aliingiza watoto wake kuinterfere na the project of the state, kuingilia na watoto wake wanaingilia shughuli za serikali ambao na hao wenyewe hawayuko kwa serikali. Na tukirudilia upande wa Raila, kila tukianzia kule 2007 Raila amekuwa akikosolewa, ikuwe Raila anaongea ama amenyamaza, wanasema mbona amenyamaza na niye ndio opposition leader. Wakati Raila ameingia kuongea, wanasema mbona anaungana na serikali na yeye ni opposition leader. Sasa hatujajua wenye wanasema Raila ni mwenye makosa, hatujajua wanatakana Raila akuwe upande gani, hata kama kuko opposition leader. Kuna kile inaitwa coalition government. Coalition government haimaanishi we ni msaliti, it is there constitutionally, imekubaliwa constitutionally. Coalition government is whereby if the government is falling apart, you are being allowed to join the government.
Let me listen to the smart break.
Hiyo inaitwa coalition. You join the government and fill the gap where is going wrong. Unafundisha serikali. Ukiwa opposition leader, we ni kama mwalimu. Hata Kalonzo in case atakuwa opposition leader, yeye atakuwa kama mwalimu kumonitor the government. Where the government is going wrong, anawaambia hapa na hapa mnakosea, fuateni hii njia. That is the meaning of coalition. Na hata yeye atakubaliwa kujoin the government, hata katazwa, atakubaliwa aweze kujoin the government. Nikirudia upande wa Muturi,
Swali.
Bunge ambayo uko kwa floor bwana, mimi kitu nimezungumzia ni unajua kiongozi ni uwe unatetea watu wako, aidha wameuawa, wamenyanyaswa, wamedhulumiwa. So wewe unanisifia kwa issue ya coalition. Mimi niliposimama mbele sikuzungumzia kuhusu muungano. Chenye nimelalamikia ni kwamba ikiwa wewe ni kiongozi na watu wako wameuawa, ni wewe, ni haki yako ukienda kwa kiongozi mwenzako ni uwatetee wale watu wako wa damu yao wakuwe compensated. Hapo ndio nilikuwa naomba unijibu.
Unajua Raila kwanza amekuwa
Jana tueleze hawa wengine wetu, Raila akienda Ethiopia wataki, Raila akishuta wataki, Raila akikaa wataki, akisimama wataki, akiingia kwa Ruto wataki, akitoka wataki. Watakaje? Hebu tueleze.
Unajua kwanza Raila before aungane na serikali ya Uhuru alisema kwanza wanaouawa kwa maandamano wakuwe compensated. Hiyo ni kile amekuwa akitaja, hata kama hawajakuwa wakikuwa compensated. You know, everything cannot go the way you always want it to be. That is the reality of the world. Huwezi hata ukaomba Mungu nipe gari akakupea hiyo gari saa hizo. Huwezi ukaomba nataka hii na upate hiyo kile unataka kwa hii. Hata president ukimwambia nataka hii na hii, hata kupatia hizo zote zenye unataka. That's why Raila amekuwa hata akitetea, anasema waliouawa lazima wakuwe compensated even if they have not been always compensated. Though amekuwa akicry for those people who have been killed. Ukiangalia upande wa Gen Z, Raila hakuambia Gen Z waende waandamane. Ye maandamano yake ilikuwa imeshaisha. Raila hakuambia Gen Z waende waandamane, ni sisi tuliandamana kivyetu kwa sababu tuliona tumechoshwa. Raila hakutuambia endeni mkaandamane Gen Z, ni sisi tuliandamana, and there are those that were being paid waandamane in advance, ambao everything has consequences. There are those who are being used as a front line na there are consequences, they face the consequences. Nikiingilia upande wa Muturi, Muturi ukimwangalia yeye akisema kuwa hata jiuzulu na lazima, unaweza nirejelea hapo upande wa
Muturi anasema hata jiuzulu, hata kwenda mkutano wa mawaziri until corruption.
Na hata juzuru na hata